Nitangaze uwepo wa mgeni wetu, mnenaji wetu mkuu katika semina hii, Bishop Dr. Bernard Nwaka ameingia mahali hapa akiwa na mke wake wa ndoa ambaye atakwenda kumtambulisha kwetu jioni hii ya leo. Nisiseme maneno mengi kwa kuwa muda wetu hautoshi. Naomba sasa nimkaribishe Bishop pamoja na mke wako. Naomba mpande hapa juu ili kusudi uweze kusema.
Amen and amen.
Amen, amen.
You may be seated.
Unaweza ukaketi.
Worship team, thank you very much.
Timu ya sifa, asanteni sana.
We are so glad
Tunayo furaha sana
to be in this house of the Lord
kuwa katika nyumba hii ya Bwana
and under the covering of the apostle
na chini ya utawala wa mtume na mtumishi wa Mungu.
and the woman of God. I want to introduce my wife.
Nataka nimtambulishe mke wangu.
Her name is Bibian.
Jina lake ni Bibian.
Bibiana. We call her Bibiana.
Tunamuita Bibiana.
In fact, the first name is Ngenjiwe Bibiana.
Na
But just call her Bibiana
jina lake la kwanza ni Ngejiwe Bibiana, lakini nyie mnaweza kumuita tu Bibiana Nwaka.
Nwaka. So please, praise the Lord, praise the Lord. I would like her to greet the church
Ningependa alisalimie kanisa
and praise be to God.
na utukufu uwe kwa Mungu.
I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo.
It's an honor for me to come and stand before you.
Ni heshima kwangu kuja na kusimama mbele yenu.
I don't take it lightly, but give God the glory.
Siichukuliki rahisi, lakini nampa Mungu utukufu wote.
Like I always say, wherever I go in Tanzania,
Kama ninavyosema popote ninapokwenda ndani ya Tanzania
that this is my very first time to come to Tanzania.
kwamba hii ndo mara yangu ya kwanza kabisa kufika Tanzania,
I have been overwhelmed by the hospitality
na nimeshangazwa sana na ule ukarimu wenu na upendo ambao nimeupokea.
and the love I've received. Thank you so much, and I won't say much. All I can say is this is not the last time. I will definitely be coming to Tanzania.
Asanteni sana, sitasema zaidi, lakini nawahakikishia kwamba hii haitakuwa mara ya mwisho kuja Tanzania.
Thank you very much. You may take your seat. Let's put our hands together for her.
Tumpigie makofi
Praise God. Let us pray.
na tuombe.
We give you the glory
Tunakupa utukufu
and the honor.
na heshima.
Speak to us,
Zungumza nasi, tenda kazi ndani yetu,
work in us, and impart to us
na Bwana uachilie ndani yetu roho na kweli uzima,
life and spirit. In Jesus' name,
katika jina la Yesu, amen.
amen. Praise God. All protocols observed.
Itifaki imezingatiwa
I acknowledge the servants of God
na watambua watumishi wa Mungu katika nyumba ya Bwana.
in the house of God. Yesterday, I began a subject.
Jana nilianza somo
I shared on the grace.
nikasema juu ya neema.
The subject I'm talking about is the grace and the anointing.
Somo linalozungumza ni neema na upako.
Yesterday, I started by talking about grace.
Jana nilianza kuzungumza juu ya neema
We read from 1 Corinthians 15, verse 10.
na tulisoma kutoka kwenye waraka wa kwanza wa Korinto 15:10,
And we said the grace of God defines
na tukasema neema ya Mungu inakutafsiri.
you.
It defines you, yes.
Inakutafsiri wewe.
And Paul says, by the grace of God, I am what I am.
Na Paulo anasema kwa neema ya Mungu niko hivi nilivyo.
In other words, I did not make myself,
Kwa maneno mengine, mimi sikujifanya mwenyewe, lakini ni neema.
but it is grace. And then he went on to say his grace was not without effect.
Na akaendelea kusema kwamba neema yake haikuwa pasipo athari.
That's 1 Corinthians 15, verse 10.
Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 15:10.
And we said there must be evidence of grace.
Na tukasema lazima pawe na ushahidi wa neema.
And we said where there is grace, there are results.
Na tukasema panapokuwa na neema pana matokeo.
So somebody cannot be talking about his titles, I am this, I am this,
Kwa mtu hawezi kuzungumzia vyeo vyake, mimi niko ni hivi na hivi, pasipo ushahidi.
without evidence. And we talked about the relationship between hard work and grace.
Na tukazungumzia juu ya uhusiano kati ya kufanya kazi kwa bidii na neema.
Paul says, by the grace of God, I am what I am.
Paulo anasema kwa neema ya Mungu niko hivi nilivyo,
And the grace of God was not without effect.
na neema ya Mungu haikuwa pasipo athari.
And then he says, I worked very hard,
Na anaendelea kusema nalifanya kazi kwa bidii,
harder than all the apostles.
kufanya kazi kwa bidii zaidi ya mitume wengine wote,
Yet not I, but the grace of God.
lakini si mimi, lakini neema ya Mungu.
So we said when you talk of grace in your area,
Kwa tunaposema, unapozungumzia neema katika eneo lako, inaita kazi, kufanya kazi kwa bidii.
it calls for hard work. So you cannot talk of grace and laziness.
Kwa huwezi kuzungumzia neema na uvivu.
When you look at the lives of the apostles,
Ukiangalia maisha ya mitume,
the way they worked and what they accomplished, it's amazing.
vile walivyofanya kazi na vile walivyovitimiza ni ya ajabu.
But look at us.
Lakini tuangalie sisi,
We have all the facilities the apostles never had.
tuna kila uwezesho ambao mitume hawakuwa nao.
We have cars.
Tuna magari,
We have aeroplanes.
tuna ndege, tunazo internet.
We have internet. But we cannot be compared to what they did
Lakini hatuwezi kufananishwa na kile walichokifanya
with the limited facility.
wakiwa na vifaa viwezeshi kwa uchache.
We have no excuse
Hatuna kisingizio kwa sababu tunayo teknolojia,
because we have the technology, but we have not maximized it.
lakini bado hatujatendea kiukamilifu.
But when you talk of, when you read the chapter of chapter 1 of Mark,
Ukisoma sura ya kwanza ya Marko
you'll be amazed how they were always on the move.
utashangazwa. Mara zote walikuwa katika mtembeo,
Swiftly, we did this, we left, we went.
kwamba tulifanya hivi, tulienda pale, tulienda huku.
But if you really study the life of Paul,
Lakini ukisoma maisha ya Paulo,
indeed nobody beats Paul when it comes to hard work.
kwa hakika hakuna aliyemfikia Paulo inapozungumzia swala la kufanya kazi kwa bidii.
So if you want to grow in your grace and to see evidence in your grace,
Kwa kama unataka kukua katika neema na kupata kuona ushahidi wa neema yako,
there is also room for hard work.
pia kuna nafasi ya kufanya kazi kwa bidii.
And then we talked about grace and rank.
Alafu tukazungumzia neema na cheo.
In 1 Samuel 18 verse 7.
Samueli wa kwanza 18 mstari wa 7.
To say you can have grace, but you don't have the rank.
Akasema unaweza kuwa na neema lakini hauna cheo,
And you can have the rank, and you don't have the grace.
na unaweza kuwa na cheo lakini hauna neema.
And we talked of how David
Na tukazungumzia jinsi gani Daudi
had the grace,
alikuwa na neema,
but at that particular point, he had no rank.
lakini kwa wakati huo hakuwa na cheo.
But Saul,
Lakini Sauli alikuwa na cheo lakini hakuwa na neema.
he had the rank, but he had no grace. But eventually, David had both the rank and the grace.
Lakini baadaye Daudi akawa na vyote. Alikuwa na cheo na neema.
We can all be apostles.
Wote tunaweza tukawa ni mitume,
We can all be men and women of God,
wote tunaweza tukawa watumishi wa Mungu,
but we don't have the same rank.
lakini hatuna cheo kimoja.
But you can grow in rank.
Lakini unaweza kukua katika cheo,
You can grow in the authority.
unaweza kukua katika mamlaka.
And we didn't read this scripture, but you can write it.
Na hatukusoma ili andiko, lakini unaweza kuliandika.
Joel chapter 2, Verse 7 to 9.
Joeli 2 7 mpaka 9.
The Bible says they do not break rank.
Biblia inasema hawavunji vyeo.
Yes, no, the rank. Eh? It's there. Thank you. I think I want to read this.
It's off.
This one, it's off. It's not working. So let me just read for me this one.
Hupiga mbio kama mashujaa, huupanda ukuta kama watu wa vita, nao huendelea mbele kila mmoja katika njia zake, wala hawapotoshi safu zao.
Uh-huh. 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 They do not break rank.
Hawapotoshi safu zao.
And that's a picture of the Lord's army.
Na hiyo ndo taswira ya jeshi la Mungu.
And it's a message on its own, and I'm not preaching on that today.
Huo ni ujumbe kwake wenyewe na sitahubiri leo.
But this evening,
Lakini jioni ya leo
I want to share on the subject I've entitled,
nataka nikushirikishe somo,
The Anointing
upako
Falls on Grace.
unatiririka kwenye neema.
That's what I'm sharing on today.
Hicho ndicho ninachokushirikisha leo.
Thank you, my brother. The anointing falls on grace.
Upako unatiririka kwenye neema.
Yeah, it's in English here. It's nice. They do not crowd each other. I wish I could preach on this message. You know, servants of God crowding each other. You have to find your lane. You have to find your path. You have to find your ministry.
Ni lazima utafute njia yako, utafute huduma yako.
Anyway, let's not go there.
Tusiende huko.
You will realize why many people,
Utagundua kitu ambacho watu wengi
they do not grow in the anointing.
hawakui katika upako.
I want to ask you this question
Nataka nikuulize hili swali
as students.
kama wanafunzi.
Do you grow in the anointing, or the anointing grows over you, in you?
Je, unakuwa katika upako ama upako unakuwa ndani yako?
Is it you that grows in the anointing, or the anointing grows?
Je, ni wewe ambaye unakuwa katika upako ama upako ndio unaokuwa?
Or you say both?
Au umesema vyote?
The anointing will increase
Upako utaongezeka,
depending on the vessel.
inategemeana na chombo.
So the anointing falls on grace.
Kwa upako unatiririka kwenye neema.
Now you will discover that there are so many people
Utagundua kuna watu wengi sana
who will have all-night prayer meetings,
ambao watakuja kwenye mkesha wa maombi,
and they will even fast,
hata watafunga pia,
and they will say, anoint me, Lord.
alafu watasema nipe upako Bwana.
Now the prayer is okay,
Maombi yako sawa,
but he is not ready for the anointing.
lakini hayuko tayari kwa ajili ya huo upako.
Because anointing is not for making you feel good.
Kwa sababu upako sio kwa ajili ya kufurahisha,
It's not for goosebumps.
sio kwa ajili ya wewe kusisimka.
It comes for a specific assignment.
Unakuja kwa ajili ya kazi maalum.
So the anointing is God's power to
Kwa upako ni nguvu za Mungu
do what the natural cannot do.
kufanya kile ambacho katika mwili hakiwezekani kufanyika.
So it's God's power, God's ability.
Kwa ni nguvu za Mungu, uwezo wa Mungu, kwa ni nguvu za Mungu
So it's the power of God to do what the natural cannot do.
kufanya kile ambacho kwenye mwili hakiwezi kufanyika, kile ambacho binadamu hawezi kukifanya.
What a human being cannot do. That's what we call the anointing.
Hicho ndicho ambacho tunakiita upako.
So therefore, it is imperative It's important
Kwa ni muhimu
that you define the anointing.
kwamba uweze kuutafsiri upako.
Look at this.
Angalia hii.
There are different anointing,
Kuna aina tofauti tofauti za upako, lakini roho ni yule yule.
but the same spirit. Different anointings,
Aina tofauti za upako,
but the same spirit.
lakini roho ni yule yule.
Exodus 31:3.
Kutoka 31:3. Nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina.
Then the Lord said to Moses, see, I have chosen Bezalel. That's verse 1 and 2. See, I have chosen Bezalel, son of Uri, the son of Hur, the tribe of Judah, verse 3. And I have filled him with the Spirit of God.
Yes.
Look at this.
Angalia hii.
I have filled him with the Spirit of God. Number 1.
Ya kwanza.
With wisdom. Number 2. With understanding. Number 3. With knowledge. Number 4. And with all kinds of skills to make artistic designs for work in gold, silver, and bronze, to cut and set stones, to work in wood, and to engage in all kinds of craft. Moreover, I have appointed Oholiab, son of Ahisamach, the tribe of Dan, to help him. Also, I have given him ability to the skilled workers to make everything I've commanded you. Now, look at this. Can you read again verse? Just read verse 1 and 2. In Swahili.
Mstari wa kwanza na wa pili unasema
And verse 3.
Mstari wa kwanza mpaka wa tatu unasema Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli.
I've called Bezalel.
Nimemuita mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila ya Yuda. Nami nimemjaza roho ya Mungu
Now, that's key. That's key. I have filled him with the Holy Spirit.
katika hekima.
But you will realize that Bezalel was not anointed to prophesy.
Lakini utagundua kwamba Bezaleli hakuwa amepakwa mafuta kutoa unabii.
No.
Hapana.
He was not anointed to teach.
Hakuwa amepakwa mafuta kufundisha.
No.
Hapana.
He was not even anointed to pastor.
Hakuwa hata mpakwa mafuta kuwa mchungaji.
But go ahead.
Lakini katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina.
Go ahead.
Mstari wa 4. Ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba. Mstari wa 5. Na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote.
He was an anointed craftsman.
Alikuwa amepakwa mafuta kwa kufanya kazi hiyo
As a craftsman.
kama mchonga katika kubuni,
In design. In woodwork.
katika kazi za kutengeneza mbao, akitenda kazi na dhahabu, akifanyia kazi silver, shaba, akitengeneza hekalu.
Working with gold. Working with silver. Building the temple. But what is interesting, give it to me in English, 31 verse 1 to 2.
Lakini kinachofurahisha, nipatie kwa Kiingereza 1 mpaka 2.
And the Lord said to Moses,
Na Bwana akanena na Musa,
I have called by the name Bezalel,
nimeangalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli, mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila la Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu.
son of Uri, son of Hur, of the tribe of Judah. And I have filled him with the Spirit of God.
Nimemjaza roho ya Mungu.
So we need the Holy Spirit
Kwa hiyo tunahitaji Roho Mtakatifu
to do practical Work.
Kufanya kazi inayoonekana.
Listen to this.
Sikiliza hii.
Once you understand this, you can be an anointed accountant.
Unapoielewa hii, unaweza kuwa una upako, Wewe mwana mahesabu, mhasibu.
Now that will make you outclass all other accountants in your company.
Hiyo itakufanya wewe uwashinde wahasibu wote katika kampuni yenu.
So because many of us, we think the anointing is locked in the church.
Kwa sababu wengi wenu mnadhani kwamba upako umefungiwa tu ndani ya kanisa.
You think the anointing is just for Sunday service.
Unadhani upako ni kwa ajili ya ibada tu ya Jumapili?
No.
Hapana.
The anointing of the Lord would come upon you according to the way you have been wired up by God.
Upako wa Bwana unaweza kuja juu yako sawa sawa na vile ambavyo umetengenezwa na Mungu.
And I have filled him with the Spirit of God.
Na nimemjaza roho ya Mungu.
Bezalel was not a preacher, was not a prophet, was not an apostle, was not having a gift of healing. But when he touched gold,
Bezaleli hakuwa nabii, hakuwa mwalimu, hakuwa na kipawa cha uponyaji, lakini alipomgusa Mungu, alipoanza kubuni,
when he began to design, when he began to do the carpentry work for the temple of God, it was amazing.
alipoanza kufanya kazi ya kutengeneza kwa ajili ya hekalu la Mungu, ilikuwa ni ya ajabu.
He was anointed.
Alikuwa amepakwa mafuta.
I say it was anointed.
Nasema alikuwa amepakwa mafuta.
So it simply means God is able to anoint you in your profession.
Kwa hiyo inamaanisha Mungu ana uwezo wa kukupaka mafuta katika taaluma yako.
You can be an accountant, but anointed.
Unaweza kuwa ni mhasibu, lakini umepakwa mafuta.
You can be an engineer that fixes aircraft.
Unaweza kuwa ni engineer ambaye anatengeneza ndege.
You can be whatever area you are
Unaweza kuwa katika eneo lolote ulipo ambapo wamekwama, hawajui hata nini cha kufanya.
where they are stuck. They don't even know what to do. The Holy Ghost.
Roho Mtakatifu.
I say the Holy Ghost.
Nasema Roho Mtakatifu.
I say the Holy Ghost.
Nasema Roho Mtakatifu.
I say the Holy Ghost.
Nasema Roho Mtakatifu.
Do not cage God.
Usimwekee Mungu, usimfungie Mungu.
Don't put God in a cage.
Usimwekee Mungu, usimweke Mungu katika cage.
Are you hearing?
Unanisikia?
God is God.
Mungu ni Mungu.
There is no one that beats God.
Hakuna anaweza kumshinda Mungu.
There is no doctor that can beat God.
Hakuna daktari ambaye anaweza kumshinda Mungu.
You can be a doctor who is going to outclass other doctors.
Unaweza kuwa daktari ambaye unaweza kuwashinda madaktari wengine.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because you start with that.
Kwa sababu ulianza na hiyo.
I have filled him with the Spirit of God in wisdom and ability and understanding and intelligence and knowledge and all skills in medicine, in engineering, in accounting, that makes you outclass anybody.
Kwamba nimemjaza na roho ya Mungu na hekima na uwezo na ufahamu na uelewa na maarifa na kila aina katika udaktari, katika engineering, katika uhasibu ambayo inakufanya wewe uwashinde wengine wote.
Jesus.
Yesu.
Jesus. So the anointing does not operate in a vacuum.
Kwa upako Hautendi kazi katika hewa tu.
Listen to what I'm about to say.
Sikiliza ninachoenda kusema.
The anointing does not come on an empty head.
Upako Hauji katika kichwa kitupu.
Say it again.
Upako hauji katika kichwa kitupu.
Say it again.
Upako hauji katika kichwa kitupu.
I said, say it again.
Upako hauji kwenye kichwa kitupu.
The anointing does not come on an empty head.
Upako hauji kwenye kichwa kitupu.
On a dull head.
Katika kichwa ambacho hakina akili.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
Look at that.
Angalia hiyo.
Your head must have wisdom.
Kichwa chako lazima kiwe na hekima.
Your head must have ability.
Kichwa chako lazima kiwe na uwezo.
Your head must have understanding.
Kichwa chako lazima kiwe na uelewa.
Your head must have intelligence.
Kichwa chako lazima kiwe na akili.
Your head must have knowledge.
Kichwa chako lazima kiwe na maarifa.
Then the Spirit of God comes there.
Alafu roho ya Mungu inakuja pale.
The Spirit of God comes there.
Mungu anakuja hapo.
The Spirit of God comes there.
Mungu anakuja hapo.
Comes there.
Anakuja hapo.
Comes there. Comes there.
Anakuja hapo.
The Spirit On an empty head.
Katika kichwa kitupu.
I don't care how many times you pray.
Mimi sijali mara ngapi unaomba.
I don't care how many times you speak in tongues.
Mimi sijali mara ngapi unanena kwa lugha.
If you are empty, you are empty.
Kama uko mtupu hapa, wewe ni mtupu tu.
But I declare to you, I declare to you, wisdom.
Lakini nakutangazia leo, nakutangazia leo hekima.
I declare to you ability.
Nakutangazia leo uwezo.
I declare to you understanding.
Nakutangazia leo uelewa.
I declare to you intelligence.
Nakutangazia leo maarifa.
I declare to you knowledge.
Nakutangazia leo maarifa.
Hallelujah.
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 You become dangerous.
Unakuwa hatari.
Sit down.
Kaa chini.
The Spirit of God, the anointing of God.
Roho wa Mungu, upako wa Mungu.
That's why we have people, so-called servants of God, so many of these young men, full of noise, no depth, No depth, No depth, No depth.
Ndio maana tunao watu ambao wanaitwa watumishi wa Mungu, vijana wengi wana makelele mengi, lakini hakuna vina. Hakuna vina. Hakuna vina. Hakuna vina.
Anointing is not noise.
Upako sio makelele.
Anointing is the ability, ability, ability to make things, to bring results.
Upako ni uwezo, uwezo, uwezo kufanya vitu, kuleta matokeo.
So that's why it is critical before you ask for the anointing, you say, Lord, what is the grace?
Ndio maana ni muhimu sana kabla hujaomba upako, unaposema Bwana, je, neema yangu ni ipi?
Reveal my grace.
Ifunue neema yangu.
The Holy Spirit will make you a different farmer.
Roho Mtakatifu atakufanya wewe mkulima wa tofauti, wa tofauti kabisa,
Completely different. Because he has given you what? Wisdom.
kwa sababu amekupa hekima.
First of all, Holy Ghost.
Kwanza Roho Mtakatifu, hekima, uelewa,
Wisdom, understanding, intelligence, knowledge, and what?
ufahamu, akili na ule ubunifu,
Skills. The ability to work out things.
uwezo wa kufanya vitu, kufanya kazi na maarifa.
Working with understanding. Knowledge applied equals a skill.
Maarifa yakiwa yametendewa kazi, hiyo inaitwa uwezo wa kufanya vitu.
Knowledge applied.
Ufahamu uliowekewa katika matendo,
The knowledge that you can apply that can bring out a product. That is skill.
kwamba ule ufahamu ulioweka katika matendo ambao unaweza kuleta bidhaa fulani.
When the church reaches that level, when the believers reaches that level, where they do not compartmentalize the Holy Spirit,
Kanisa linapofika kwenye hicho kiwango, waamini watakapofika kwenye hicho kiwango, kwamba pale ambapo hawamzuii Roho Mtakatifu,
the Holy Spirit is only for seeing visions.
kwamba Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kuona tu maono.
Do you know that God is the greatest of all?
Wewe unajua kwamba Mungu ndio mkuu wa yote, wa mainjinia?
Engineering. Who beats God?
Nani anamshinda Mungu?
The way the earth operates.
Vile ambavyo dunia inatenda kazi, majira,
Seasons. The way the earth rotates on its own axis.
vile ambavyo dunia inazunguka katika muhimili wake,
But at the same time, it is going round the sun.
lakini wakati huo huo unazunguka,
And the earth is only the small part of the galaxy.
na dunia ni sehemu ndogo sana.
Let's not go far.
Tusiende mbali, tumzungumzie tu wewe mwenyewe, akili yako.
Let's talk about yourself. The brain. Which computer can beat the brain?
Kompyuta gani ambayo inaweza kushinda akili?
The computers that they have designed.
Kompyuta ambazo wamezibuni, wamezitengeneza,
That is, they designed them by studying the brain.
wamezitengeneza kwa kujaribu kuisoma tu akili,
But there is no computer that will ever beat the brain.
lakini hakuna kompyuta inaweza kushinda akili.
Up to this time, they have only understood a small fraction of the brain.
Mpaka sasa hivi wameweza kuelewa sehemu ndogo sana ya akili, alafu sehemu zingine za akili bado hawazijui, lakini hawawezi kufanya bila hiyo.
And the other part they don't know yet. But they can't do without it. Don't talk of the way the brain coordinates everything in us.
Na tuzungumzie vile ambavyo akili inafanya vitu, kila kitu katika ndani yetu.
When I lift up my hand, it is the instruction from the brain that the hand be lifted.
Ninapoinua mkono wangu ni maelekezo kutoka kwenye akili yangu.
When you wink your eyes, close your eyes like that, it's an instruction from the brain.
Unapofunga macho yako ni maelekezo kutoka kwenye akili yako.
And so many things are happening in you without knowing that the brain is coordinating everything.
Na vitu vingi vinatokea ndani yako bila kujua kwamba ni akili yako ambayo inaelekeza mambo yote.
People study They get their PhDs just to study a small part of us.
Watu wamesoma, wanapata PhD zao ili tu kujifunza sehemu ndogo sana ya kwetu.
Others PhDs in studying the heart.
Wengine wana PhD kwa ajili ya kusoma tu mambo ya moyo.
Others PhD just to study my eye.
Wengine PhD kwa ajili ya kusomea tu jicho langu.
Others PhD just to study my bones.
Wengine PhD kwa ajili ya kusomea tu mifupa.
Others PhD just to study my brain.
Wengine PhD kwa ajili ya kusomea akili yangu.
I'm talking about God, the creator.
Namzungumzia Mungu muumbaji.
Is there any area that God cannot anoint you for?
Je, kuna eneo lolote ambalo Mungu hawezi kupaka mafuta kwa ajili ya hilo?
So why put God in a box
Kwa nini umweke Mungu katika boksi
that the anointing only works in the church on Sunday?
kwamba upako unafanya kazi katika kanisani tu Jumapili?
But I'm telling you, this anointing, it shall work for you in your business.
Lakini nakwambia leo itatenda kazi kwako katika biashara yako, itatenda kazi kwako katika masomo yako.
It shall work for you in your studies. You shall make money that you have never dreamt before.
Utatengeneza fedha ambao hujawahi kuziota.
It is not just the skill, it is the anointing.
Sio tu ile uwezo, ni upako.
My wife and I, when we just married, we rushed to a certain place in Zambia.
Mke wangu na mimi baada ya kufunga ndoa tukaenda sehemu fulani kule Zambia.
And during that time, I felt like calling my friend Strive
Na wakati huo nikajisikia kama kumpigia rafiki yangu anaitwa Strive
in UK, Masiwa, billionaire in dollars.
ambao yuko kule Uingereza. Ni bilionea katika dola.
And he got so excited.
Na akafurahi sana.
I just wanted to talk to him for 2 minutes.
Nilitaka kuzungumza naye kwa dakika 2 tu.
How many minutes did he talk to you? About how many minutes? Huh? About 40 minutes.
Matokeo tukazungumza zaidi ya dakika 40.
He was just so excited speaking.
Akawa amefurahi mno.
Brother this, brother that, brother this.
Kaka yangu hichi, kaka yangu kile.
God has revealed this to me.
Mungu amenifunulia hichi, hichi na kile.
This and that. He's a man of prayer.
Ni mtu wa maombi, ni mtu wa kufunga, ni mtu wa neno, lakini amepakwa mafuta
He's a man of fasting. He's a man of the word. But he has been anointed to make billions of dollars.
kutengeneza mabilioni ya dola.
So what is anointing?
Kwa upako ni nini?
God's ability.
Uwezo wa Mungu,
What the natural cannot do.
kile ambacho katika mwili hakiwezekani kufanyika.
I hear the Lord saying, why have you limited me?
Nasikia Bwana anasema, kwa nini umemwekea mipaka?
Why have you locked me in a box?
Kwa nini mmenifungia katika boksi?
I hear the Lord saying, why have you locked me on Sunday?
Nasikia Bwana anasema, kwa nini mmenifungia Jumapili tu?
Is Monday not my day?
Je, Jumatatu sio siku yangu?
Is Tuesday not my day?
Je, Jumanne sio siku yangu?
Is Wednesday not my day?
Je, Jumatano sio siku yangu?
Will you only find me at church?
Je, mnanikuta mimi kanisani tu?
But I tell you, the Lord says, you will find me in your office.
Lakini nakwambia Bwana anasema utanipata katika ofisi yako, utanipata katika shamba lako, utanikuta katika biashara yako, utanikuta katika darasa lako.
You will find me in your farm. You will find me in your business. You will find me in your class. The Bible says,
Biblia inasema,
Daniel said, we cannot eat this food dedicated to idols.
Danieli anasema hatuwezi kula hichi chakula ambacho kimetolewa kwa ajili ya ibada za sanamu.
And the Bible says, and he said, test us for 10 days.
Na Biblia inasema, na anasema tujaribu kwa siku 10 tutakula matunda na baadaye njooni mtuone.
We shall eat vegetables. And afterwards, come and test us. Oh my goodness.
Mungu wangu.
When they were tested, they were better than the others.
Walipokuja kujaribiwa walikuwa wako bora zaidi ya wengine.
Even diet.
Hata wa diet, kuna upako katika eneo la diet.
There is anointing in the area of diet. But the Bible says, after 3 years, they were brought before the king to be examined with other astrologers, other magicians.
Lakini Biblia inasema baada ya miaka 3 waliletwa mbele ya mfalme ili kuweza kuchunguzwa na wale masoja wengine.
The Bible says they were found to be 10 times better.
Biblia inasema walikuwa walikutwa kwamba wao wako mara 10 bora zaidi, mara 10 bora zaidi Katika saikolojia mara 10 bora zaidi.
10 times better in Psychology, 10 times better. In understanding, 10 times better.
Katika uelewa mara 10 bora zaidi.
In all the literature, 10 times better.
Katika literature yote mara 10 bora zaidi.
In management, 10 times better.
Katika management mara 10 bora zaidi.
In accounts, 10 times better.
Katika hesabu mara 10 bora zaidi.
Why?
Kwa nini?
The anointing.
Upako.
The anointing.
Upako.
I declare, receive, receive a 10 times better.
Pokea. Pokea. Upako mara 10 za bora zaidi.
If you are a politician, you will be 10 times better.
Kama ni mwanasiasa utakuwa mara 10 bora zaidi.
If you are a doctor, you will be 10 times better.
Kama ni daktari utakuwa mara 10 bora zaidi.
Why?
Kwa nini?
You have what they do not have.
Unacho kile ambacho wao hawana.
Say it again.
Kwa nini? Unacho kile ambacho wao hawana.
Say it again.
Unacho kile ambacho wao hawana.
Say it again.
Unacho kile ambacho wao hawana.
Say it again.
Unacho kile ambacho wao hawana.
What is it? What is it?
Huo ni upako.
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 It is the anointing.
Ni upako. Yes, God.
Rakatorobo. From today, don't limit God.
Kuanzia leo usimzuie Mungu.
Go in the world.
Nenda katika dunia.
Go in the world and be the Daniels.
Nenda katika dunia. Na ukuwe Danieli.
Go in the world and be the scientists.
Nenda kwenye dunia. Na uwe mwanasiasa.
Go into the world and teach them.
Nenda duniani na wafundishe.
Teach the nation.
Fundisha mataifa.
Teach the government how to create wealth.
Fundisha serikali. Wanaweza kutengeneza kipato, uchumi.
How to turn around the economy.
Jinsi wanaweza kubadilisha uchumi.
Excuse me.
Tafadhali.
I respect them.
Na waheshimu.
I respect the advisors of the president.
Na waheshimu wale washauri wa rais.
They have degrees.
Wana madegree.
They have masters.
Wana masters.
They have PhDs.
Wana ma PhD.
But now is the time for the Mziwandas.
Lakini sasa ni muda kwa kina Mziwanda.
For the Mziwandas.
Kina Mziwanda.
Because the Mziwandas, they have the anointing.
Kwa sababu kwa kina Mziwanda wana upako.
They have the degrees.
Wana degrees.
They have the skill.
Wana kila uwezo.
They have something extra that the people do not have.
Wana kitu cha ziada zaidi kila ambacho watu hawana.
Receive the anointing.
Pokea wa upako.
Sit down. Sharabababa. Rakatandosha.
Yes.
Reketerebe.
Yes.
The Bible says this creation, this creation, this creation is groaning.
Biblia inasema huu uumbaji, huu uumbaji, huu uumbaji unalia, unaugua. Yes.
When will the sons of God manifest?
Kwamba wana wa Mungu, wana wa Mungu watadhihirika lini?
This world, Tanzania, is waiting for your manifestation.
Hii dunia, Tanzania inakusubiri kwa udhihirisho wako.
That's why the Bible says you shall be heads and you shall not be tails.
Na ndio maana Biblia inasema utakuwa kichwa na hamtakuwa mkia.
Why?
Kwa nini?
The anointing.
Upako.
Children of God, we are not down.
Wana wa Mungu, sisi hatusio kwamba hatuna akili.
No.
Hapana.
Because number one, we have the Holy Ghost.
Kwa sababu jambo la kwanza tunaye Roho Mtakatifu.
Number two, we have the wisdom.
Jambo la pili tunazo hekima.
Number three, we have the ability.
Jambo la tatu tunao uwezo.
Number four, we have the understanding.
Jambo la nne tunao ufahamu.
Number five, we have the intelligence.
Jambo la tano tunao akili.
Number six, we have the knowledge.
Jambo la tano tunayo maarifa.
So who is going to despise us?
Kwa nani atatudharau sisi?
Do you know why they despise us?
Unajua kwa nini wanatudharau?
They just speak in tongues.
Wanasema tu kwa lugha, wananena kwa lugha.
They just speak in tongues.
Wananena tu kwa lugha.
No wisdom, no knowledge, no understanding, no intelligence, no skills, just speaking in tongues.
Hakuna hekima, hakuna maarifa, hakuna ufahamu, hakuna akili, hakuna ubunifu. Wananena tu kwa lugha.
To politicians, they see that as noise.
Kwa wanasiasa wanaona kwamba hiyo ni kelele, lakini nakwambia Yusufu alitokea, alitokea mbele ya mfalme, na alipotokea mfalme
But I tell you, Joseph appeared. He appeared before the king. When he appeared, the king had tongues. He had tongues.
Alikuwa watu wananena kwa lugha. Alikuwa na ndimi
And he didn't even understand the tongues.
na hata kuelewa.
Seven.
Mtumishi wa Mungu.
Seven fat cows
Ng'ombe saba wanene wameliwa na wa saba ng'ombe wembamba, na ng'ombe wembamba wakawa wamekonda zaidi baada ya kuwala wale ng'ombe saba wanene.
swallowed by seven thin cows, and thin cows become even thinner after eating the seven fat cows. So the king had tongues.
Kwa mfalme Amechanganyikiwa.
Yes, he had tongues.
Alikuwa amechanganyikiwa.
He never understood.
Hakuelewa.
Ndimi, tongues. Na lugha.
Hakuelewa zile lugha. Yeah.
Alikuwa ananena kwa lugha lakini haelewi anasema nini.
Yes.
Kama Wakristo wengi wanasema kwa lugha, hawaelewi. Wewe unaenda kwa kiongozi, unaenda kwa rais. Unaenda kwa rais, unanena kwa lugha, atasikia nini? Ye mwenyewe amezunguka na vitu vingi ambavyo haelewi. Haelewi atatupeleka wapi kwa Tanzania. Eh? Akisimama pale, he stands boldly.
Anasimama kwa ujasiri.
She stands boldly.
Anasimama kwa ujasiri.
As if she knows.
Kama vile anajua.
When she doesn't.
Lakini hajui.
But one of the marks of leadership,
Lakini moja ya alama ya kiongozi,
you have to show people that you know where you are going.
lazima uoneshe watu kama unajua unapoelekea.
Even if you don't know, at least show them that you are going somewhere.
Hata kama hujui. Lakini wewe uoneshe tu kwamba tunaenda mahali fulani.
That's leadership.
Huo ni uongozi.
As you are wondering where you are going,
Hata kama unapokuwa hujui unapoenda,
you eventually discover where you are going.
basi baadaye tu utakuja kugundua huko mbele.
At least you are going somewhere.
Angalau tu unaenda mahali fulani.
So Joseph appeared.
Huyo Yusufu akatokea.
And then he says, King, we have the Spirit of God.
Alafu anasema, Mfalme, tunaye Roho wa Mungu.
No man can interpret what you have said.
Hakuna mwanadamu anaweza kutafsiri hiyo uliokuwa nayo ulioipata.
Hallelujah.
Hallelujah.
No man.
Hakuna mwanadamu.
No wise man.
Hakuna mwana hekima.
Not even myself.
Hata mimi mwenyewe pia siwezi.
But there is a God in heaven.
Lakini kunaye Mungu leo mbinguni.
And we shall tell you the interpretation.
Na tutakwambia tafsiri.
After I told him, 7 years full of food and prosperity.
Baada alipomwambia kwamba miaka 7 chakula na utajiri.
After 7 years, it will be 7 years of famine.
Baada ya miaka hiyo 7, kutakuwa na miaka 7 mingine ya njaa na ukame.
And that 7 years will wipe out everything you had.
Na hiyo miaka 7 itaondoa kila kitu ambacho unacho.
I have given you the interpretation.
Nimekupa tafsiri.
But now,
lakini sasa
we will give you a plan.
Tutakupa mpango.
Hallelujah.
Hallelujah.
He has done what? Interpreted.
Ametafsiri.
He has not ended there.
Hajaishia tu pale.
But now, we will give you a plan for what?
Lakini sasa tutakupa wewe mpango
Food security.
Kwa kutunza chakula Kwa ajili ya taifa.
for the nation. And that's what they are talking about in Tanzania, in Zambia, everywhere, food security.
Na hicho ndicho ambacho tunazungumzia Tanzania, Zambia na kila kona, kutunza chakula.
If it doesn't rain in Tanzania or Zambia for the next 5 years, can Tanzania survive?
Je, kama isiponyesha mvua kwa miaka 5 hapa Tanzania, je, Tanzania inaweza kustahimili?
Or 7 years, can we survive?
Au miaka 7 mnaweza kustahimili?
So Joseph says, choose commissioners,
Kwa hiyo Yusufu akasema, chagua viongozi
whom you can trust, Let them collect.
ambao unaweza kuwaamini. Wacha watu wakusanye
the harvest you are receiving each year.
Mavuno ambayo mnapokea kila mwaka.
Save 1/5.
Wekezeni robo tatu Kila mwaka.
every year. So don't eat everything.
Kwa msile kila kitu.
Let there be storehouses.
Na kuwa kuna maghala.
And then the king says,
Mfalme akasema,
he called the cabinet.
Akaita cabinet.
Cabinet, is there anyone who can be compared to this?
Kwamba je, cabinet, kuna mtu yote anaweza kufananishwa na huyu ndugu Katikati yenu?
among yourselves? With such insight and wisdom.
Akiwa na uelewa wa aina hiyo na hekima ya namna hiyo.
I'm saying in Egypt.
Nasema hapa Misri.
Is there anyone?
Je, kuna mtu yoyote?
They themselves, the cabinet, they said among us, there is no one that can be compared to this prisoner.
Wao wenyewe, ile cabinet, wakasema katikati yetu, hakuna ambaye anaweza kufananishwa Na huyu mfungwa.
He has just come out of prison.
Ametoka tu gerezani.
Just like the church now.
Kama kanisa sasa hivi.
It's in prison.
Liko katika gereza.
And what will take the church out of prison?
Na nini kitaiondoa kanisa nje ya gereza?
Anointing, wisdom, understanding, knowledge, intelligence.
Upako, hekima, uelewa, ufahamu, Akili.
So Joseph did not speak to the king in tongue.
Kwa Yusufu Hakunena kwa lugha mbele ya mfalme.
He interpreted the tongues of the king.
Alitafsiri lugha za mfalme.
He interpreted the dream of the king.
Alitafsiri ile ndoto ya mfalme.
So today the Lord is telling me, stop locking me on Sunday.
Kwa leo Bwana anatuambia, hata kumwacha kunifungia mimi Jumapili tu.
I'm bigger than Sunday.
Mimi ni mkubwa zaidi ya Jumapili.
I'm bigger than teaching.
Mimi ni mkubwa zaidi ya Mimi ni mkubwa zaidi ya nabii.
I'm bigger than prophesying. All these will come to an end.
Wote vitu vyote vitafika mwisho.
Very soon they'll come to an end.
Hivi karibuni vitafika mwisho.
I am bigger than prophecy.
Mimi ni mkubwa zaidi ya nabii.
I am bigger than healing.
Mimi ni mkubwa zaidi ya uponyaji.
I am God.
Mimi ni Mungu.
I am whom I am.
Mimi ndiye ambaye ndiye.
That's why is Jehovah Rapha, is Jehovah Nissi, is Jehovah Jireh.
Na ndio maana ni Jehova Rafa, ni Jehova Nisi, ni Jehova Jireh.
Whatever you need, he says, I am.
Chochote unachohitaji anasema mimi ndiye.
You need a husband, I am.
Kama unataka mume, anasema mimi ndiye.
You need a breakthrough, I am.
Kama unataka mpenyo, anasema mimi ndiye.
You need a major, major, major breakthrough, I am.
Kama unataka mpenyo mkubwa, anasema mimi ndiye.
You need wisdom, I am.
Kama unataka hekima, anasema mimi ndiye.
God will reveal himself according to the revelation you have about God.
Mungu atajifunua mwenyewe kwako sawa sawa na ufunuo ulionao juu yake Mungu.
Say it again.
Mungu atajifunua kwako sawa sawa na ufunuo ulionao juu yake Mungu.
Abraham called God Jehovah Jireh because he revealed himself.
Ibrahim alimwita Mungu Jehovah Jireh kwa sababu alijifunua yeye mwenyewe.
He provided a lamb in the thicket.
Alimpatia mwanakondoo.
You have been healed.
Wewe umeponywa.
That's why he has revealed himself as the Lord that healeth.
Na ndio maana amejifunua mwenyewe kama Bwana anayeponya.
You have received your breakthrough.
Kama umepokea mpenyo wako, umepokea fedha zako.
You have received your finances. Excuse me, we are still knowing God.
Tafadhali, bado tunamjua Mungu.
That's why Paul says, I want to know Christ.
Ndio maana Paulo anasema, nataka nimjue Kristo, nataka nimjue yeye na nguvu za kufufuka kwake.
I want to know him and the power of his resurrection. The anointing does not fall on an empty head.
Upako hautiririki katika kichwa kitupu.
You want to be used by God mightily?
Unataka kutumika na Mungu kwa ukubwa?
Study the word.
Soma neno.
You are a teacher of the word.
Wewe ni mwalimu wa neno.
You are a teacher of the word.
Wewe ni mwalimu wa neno.
Study the word.
Jifunze neno.
Study the word.
Jifunze neno.
The more word, the more word, the more the anointing.
Neno zaidi, neno inapozidi kujaa, ndio upako unapozidi kujaa.
The more the anointing.
Upako unapozidi,
You think the anointing would fall into a head and spirit that has no word?
unadhani upako utatiririka katika akili na roho ambayo haina neno?
For teaching,
Kwa ajili ya kufundisha, kwa ajili ya kuhubiri, kwa ajili ya kutoa unabii,
for preaching, for prophesying, for worship, without the word.
kwa ajili ya ibada, pasipo neno.
The anointing of worship without the word.
Upako haifanya ibada pasipo neno.
Time is coming when leaders, employers will be looking for workers from the church.
Muda unakuja pale ambako viongozi walioajiriwa watakuwa wanatafuta wafanyakazi kutoka kanisani.
Why?
Kwa nini?
Number one, the Spirit.
Jambo la kwanza, roho.
Number two, wisdom.
Jambo la pili, hekima.
Number three, intelligence.
Jambo la tatu, uelewa.
Number four, knowledge.
Jambo la nne, ufahamu.
Number five, skills.
Jambo la tano, ujuzi,
Integrity.
uaminifu, uaminifu.
Faithfulness. They'll be coming to you.
Watakuja kwako.
I'm looking for an accountant.
Namtafuta mhasibu.
Do you have somebody in your church you know is trustworthy?
Je, unaye mtu katika kanisa lako pale ambaye unajua anaweza kuaminika?
I'm looking for a farmer who can be a farm manager.
Namtafuta mkulima ambaye anaweza akatunza shamba langu na nitamlipa vizuri, lakini nataka awe pale.
And I'll pay him well. But I want a believer. So don't think you qualify to meet the world, compete the world, just because you have what they have.
Kwa usidhani kwamba wewe unastahili kushindana na dunia kwa sababu tu unacho kile ambacho wao wanacho.
I want you to know that you have more than what they have.
Nataka ujue kwamba unacho zaidi ya kile ambacho wao wanacho.
I testify, and I will testify.
Natoa ushuhuda na nitatoa ushuhuda na wewe utashuhudia.
You will testify. There will be testimony from some people here.
Kutakuwa na shuhuda kwa baadhi ya watu.
I don't know who, but there will be testimony.
Sikujui, lakini kutakuwa na shuhuda.
I wonder why
Mimi na sijui kwa nini
wrong people
watu ambao sio sahihi
surround the president.
wanamzunguka rais.
Not only here, everywhere.
Sio hapa tu, kote.
Wrong people.
Watu ambao sio sahihi.
Yeah.
Ndio.
If I saw her, I would tell her the same.
Kama ningemwona ni pia ningemwambia hivyo hivyo.
Yet, those people surround the president.
Alafu wale watu ambao wamemzunguka rais, unajua alichokuwa nacho?
You know what they have? PhD.
Ma PhD tu.
No Holy Ghost.
Hakuna Roho Mtakatifu.
No understanding.
Hakuna uelewa.
No wisdom.
Hakuna hekima.
Do you know why David succeeded?
Unajua kwa nini Daudi alifanikiwa sana?
The people that surrounded him.
Watu waliomzunguka.
I can tell you one of them who surrounded him.
Naweza nikakwambia mmoja wao aliyomzunguka Daudi.
Ahithophel.
Ahithophel.
Ahithophel was a prophetic advisor.
Ahithophel alikuwa anatoa mshauri wa kinabii.
He never said, "Thus says the Lord."
Hakusema tu kwamba asema Bwana.
But whatever he told you, it is prophetic counsel.
Lakini chochote alichokuambia ilikuwa ni ushauri wa kinabii.
That's why David succeeded.
Na ndio maana Daudi alifanikiwa sana.
Because of the people that surrounded him.
Kwa sababu ya watu waliomzunguka.
The Joabs, defense, security.
Wakina Joabu, kwa ajili ya usalama.
The Abiathar, the priests.
Wakina Abiezeri ambao walikuwa ni wachungaji, makuhani.
What am I talking about?
Nazungumzia nini?
How can Tanzania, Zambia, South Africa, Zimbabwe, the continent of Africa, go far when the presidents are surrounded by witchcraft,
Tanzania na Zambia, Afrika Kusini, bara la Afrika linawezaje kwenda mbali wakati marais wamezungukwa na uchawi,
Satanists,
waabudu mashetani, ma Freemason?
Freemasons? Pharaoh was surrounded,
Wakina Farao wamezungukwa,
but Joseph entered.
lakini Yusufu akaingia.
And I came to prophesy.
Na nimekuja kutoa unabii.
The Josephs are entering.
Wakina Yusufu wanaingia, wakina Danieli wanaingia, wanaingia.
The Daniels are entering. They are invading. Now, they are not just full of tongues.
Sasa hawajajaa tu kunena kwa lugha, wamejaa Roho Mtakatifu, hekima, uelewa, ufahamu,
They are full of the Holy Spirit. Wisdom, understanding, knowledge, expertise. They understand the economy.
uelewa katika kuelewa mambo ya uchumi.
This man understands the economy and how we can make money.
Huyu mtu anaujua uchumi na jinsi gani anaweza kutengeneza fedha.
These are the men who are supposed to be surrounding the presidency.
Hawa ndio watu ambao inabidi wamezunguka marais,
They have succeeded on their own.
wamefanikiwa wao wenyewe,
They are not looking for money for somebody to employ them.
hawatafuti fedha kwamba mtu aweze kuwaajiri, lakini wanaye Roho Mtakatifu, wanazo hekima, wanazo maarifa, wanazo akili.
But they have the Holy Ghost. They have the wisdom. They have the understanding. They have the intelligence. I declare in the name of Jesus, by the power of the Spirit of God, by the authority God has given me, I fire
Ninatangaza katika jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ambayo Mungu amenipatia, ninafukuza, ninawafukuza wote mashetani, wote wachawi ambao wamemzunguka rais, ninawafukuza wote, ninawang'oa katika jina la Yesu.
all the Satanists, all the witches around the president. I fire them. I uproot them in the name of Jesus. And I plant
Na ninawapanda, ninawapanda wakina Danieli, ninawapanda wakina Mordekai, ninawapanda wakina Esther, ninawapanda wakina Debora, ninawapanda.
the Daniels. I plant the Mordecais. I plant the Esthers. I plant the Deborahs. I plant. It is done.
Imekuwa, nimesema imekuwa, nasema imekuwa.
I say it is done. I say it is done. Sit down, sit down.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
I was preaching in Zambia one day, and I said in a big conference in Ndola, and I said, I know you guys are here from the office of the president, so don't write.
Nilikuwa nikihubiri kule Zambia siku moja, na nikasema katika kongamano kubwa katika kule Ndola, nikasema najua nyie watu mko hapa kutoka katika ofisi ya rais, kwa msiandike,
Just take the whole video and take it there and tell them what the prophet has spoken.
wewe chukueni video yote na muipeleke kule na mkamwambie kitu gani nabii amekisema.
So it is not enough just you speak in tongues that you are born again.
Kwa hiyo haitoshi kwamba kunena tu kwa lugha lakini umeokoka.
No.
Hapana.
You must be born again.
Lakini lazima uokoke.
You must be full of the Holy Ghost.
Lazima umejaa Roho Mtakatifu.
You must have the wisdom.
Lazima uwe na hekima.
You must have the intelligence in that area.
Lazima uwe na akili katika hilo eneo.
If it is economics, if it is security, whatever it is, if it's agriculture, you must have the knowledge.
Kama ni uchumi, kama ni usalama, chochote kile, kama ni mambo ya kilimo, lazima uwe na ufahamu.
You must have the intelligence.
Lazima uwe na akili.
You must have the skill.
Lazima uwe na ujuzi.
You must have the Holy Ghost.
Lazima uwe na Roho Mtakatifu.
You must have the understanding.
Lazima uwe na uelewa.
That's when you qualify to lead a nation.
Ndio hapo ndipo unapostahili kuongoza taifa.
How can you lead a nation without God?
Unawezaje kuongoza taifa pasipo Mungu?
No, it's not possible.
Hapana, haiwezekani.
This is a very prophetic service.
Hii ni ibada ya kinabii sana,
And I hope it's being recorded.
na nafikiri inarekodiwa.
It's a prophetic service.
Sema ibada ya kinabii.
The anointing doesn't fall on empty hands.
Upako hautiririki katika kichwa kitupu.
And do you know why many pastors are not succeeding?
Na unajua kwa nini hata wachungaji hawafanikiwi?
Our heads empty.
Vichwa vyetu vitupu.
I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli.
If they are dull people,
Kama kuna watu ambao hawana akili ni wachungaji.
it's pastors. Not all of them, but some pastors.
Sio wote, lakini baadhi ya wachungaji hawana akili.
Very dull. They don't read books.
Hawasomi vitabu.
Ask a pastor, how many books do you read in a month?
Muulize mchungaji, unasoma vitabu vingapi ndani ya mwezi?
Apart from the Bible.
Zaidi ya Biblia.
No, no, carry out your own research. Just do your own research. Do your own research.
Wewe fanya tu uchunguzi wako, fanya tu utafiti wako.
They don't.
Hawasomi.
Check their library.
Angalia library zao.
No books.
Hakuna vitabu.
If they travel to America, do you know the first place they visit?
Kama wakisafiri kwenda Marekani, unajua sehemu ya kwanza wanatembelea?
Shoes.
Sehemu ya kununua viatu.
Shoes.
Sehemu ya kununua viatu.
A place to buy shoes.
Sehemu za kununua viatu.
To buy suits.
Waanze kununua suti.
They will not go in a bookshop.
Hawataenda katika sehemu ya kununua vitabu.
They want to look nice, but inside, empty.
Wanataka kupendeza tu, lakini ndani hakuna kitu.
And yet in the church, very soon,
Lakini ndani ya kanisa, hivi karibuni utakuwa nao watu wa serikali.
you'll be having cabinet ministers. You're going to be having diplomats,
Mtakuwa na wanasiasa,
ambassadors,
mabalozi,
scientists, professors,
wanasayansi, maprofesa,
professionals.
watu wenye taaluma zao, ili kwamba mtakaposema unafundisha neno, wanasema wow, Angalia hivyo vina.
So that when you speak, you are teaching the word. They say, wow, look at the depth. Look at the depth.
Angalia hivyo vina.
Yes, you have the word, but you are knowledgeable
Ndio unalo neno, lakini pia una maarifa ya kutosha ya kile ambacho kinaendelea katika taifa lako.
of what's happening in your country. Issues of the economy.
Mambo ya uchumi.
You understand.
Unavielewa.
So you are broad in your understanding.
Kwa hiyo wewe una upana katika uelewa wako.
Now listen.
Sasa sikiliza.
The Bible says, in a house,
Biblia inasema, katika nyumba, katika nyumba yako, Una vyombo tofauti tofauti.
your house, you have various vessels. When your apostle visits,
Kwamba mtume atakapokutembelea, akiwa pamoja na mama,
Mama, you give them the best.
Unatoa chombo kilicho bora.
You bring the food in the best vessel you have.
Unaleta chakula kwenye chombo bora ulichokuwa nacho.
And then there are others.
Alafu kuna wengine,
You will also give them nice food, but the vessel,
pia utawapa chakula kizuri, lakini chombo kitakuwa kisafi, lakini
it will be clean. But and when the president says he's coming,
na marais watakapokuja,
he will be visiting you.
watakuwa wakikutembelea.
You know what? If the president is visiting Dr. Mzuanda,
Unajua kama rais akija kumtembelea Dr. Mziwanda,
even the vessels he knows they are good,
hata vyombo ambavyo anajua sasa hivi ni vizuri, atamwambia mke wake, Mama,
he will tell his wife, Mama, let's go and look out for some vessel.
twende tukatafuta vyombo vingine,
Even though what they have is class.
hata kama kile ulichonacho ni kiko vizuri.
So the Bible says, even in the church, we have vessels for special duties and ordinary duty.
Kwa Biblia inasema hata ndani ya kanisa tunavyo vyombo kwa ajili ya kazi maalum na Na kazi za kawaida.
But we are all servants of God.
Lakini tunaitwa watumishi wa Mungu.
And the one who makes others vessels for special duty, it is not God.
Na yule ambaye anafanya vyombo vingine kwa ajili ya kazi maalum sio Mungu.
Yourself.
Ni wewe mwenyewe.
The Bible says.
Biblia inasema.
So therefore, if you want to be a vessel for special, for honor,
Kwa hiyo, kama unataka kuwa chombo maalum kwa ajili ya heshima, jambo la kwanza, Jitenge.
number one, consecrate yourself. Separate yourself.
Jitenge.
Study.
Soma.
Prepare.
Jiandae.
Sharpen your gift.
Inoa kipawa chako.
In the area of your calling.
Katika eneo la mwito wako.
You can't be like me. I can't be like you.
Huwezi kuwa kama mimi na mimi siwezi kuwa kama wewe.
Sharpen yourself in your gift.
Noa, jinoe mwenyewe katika kipawa chako.
Consecrate yourself.
Jitenge.
Study.
Soma.
Then you will be a vessel for special duties at any time.
Alafu utakuwa chombo kwa ajili ya kazi maalum wakati wowote.
So we have limited the anointing.
Kwa tumewekea mipaka upako kwa sababu
Because we have not positioned ourselves in the grace God has given us.
Hatujajiweka katika nafasi ya neema ambayo Mungu ametupatia.
And we think things will just happen automatically.
Na tunadhani vitu vitatokea tu.
All these great men of God.
Watumishi wote hawa wakubwa wa Mungu.
You think like T.D. Jakes is awesome.
Nadhani kama T.D. Jakes Kwamba yeye ni mzuri, ni ana nguvu.
He's powerful. But you know what?
Lakini unajua nini?
The man studies the word like nothing.
Yule mtu anasoma neno kama vile haijawahi kutokea.
The man spends hours studying the word.
Anatumia masaa kujisoma neno.
Not only that, he spends hours meditating on what he reads.
Sio hiyo tu, pia anatumia masaa kutafakari kile ambacho amekisoma.
So when he stands, the Holy Spirit is reminding him of what he studied,
Kwa anaposimama, Roho Mtakatifu anamkumbusha kile ambacho amekisoma,
what has been put inside him, the insights he was having when he was studying the word.
kile ambacho kimewekwa ndani yake, Kwa ufahamu aliopata alipokuwa akisoma neno.
So the Holy Spirit says, I can use this man.
Kwa Roho Mtakatifu anasema naweza kutumia huyu mtu.
So let me pour the anointing.
Kwa hiyo wacha nimimine upako,
Because he has the material we can use.
kwa sababu anazo material ambazo tunaweza tukazitumia.
He has the material we can use.
Anazo rasilimali ambazo tunaweza tukazitumia.
That's why Apostle Mzuanda told me, he phoned me, what should be the theme?
Na ndio maana Mtume Mziwanda aliniambia, alinipigia simu kwamba kauli mbiu iwe nini.
And I said, Lord, now talk to me.
Nikasema sasa Bwana zungumza na mimi.
Then the Lord said, grace and the anointing.
Alafu Bwana akasema neema na upako.
So I want you to know that this church is a church of excellence
Unataka ujue kwamba hili kanisa ni kanisa la ubora
in everything.
katika kila kitu.
Just look at the building.
Angalia tu jengo, linaonyesha
It shows you what is in the hearts of your parents.
nini kipo katika mioyo ya wazazi wenu.
It shows you what is in them.
Inaonyesha nini kiko ndani yao.
But it also shows that there is an anointing that is coming upon you as an individual
Lakini pia inaonyesha kwamba kuna upako ambao unakuja juu yako kama mtu binafsi
to sharpen you for excellence
kukunoa kwa ajili ya ubora katika wito wako, katika taaluma yako.
in your calling, in your profession. You must be the best we can ever find in your profession.
Lazima uwe bora ambao unaweza kupatikana katika taaluma yako.
The praise team, you have what it takes
Timu ya sifa, mna kila kitu ili muweze kwenda mbali.
to go very far. You have just started.
Mmeanza tu.
Don't give up.
Msikate tamaa.
Seek God for more.
Mtafuteni Mungu kwa ajili ya zaidi.
And I know the apostle, he will invest in you.
Na namjua mtume, atawekeza ndani yenu.
He will bring great trainers.
Ataleta walimu wazuri.
And sometimes you will travel with him
Na mara nyingine mtasafiri pamoja naye
so that you get exposed to other worship teams
ili kwamba muweze kuona timu zingine zinafanyaje kwa ajili tu ya kuachilia ile athari, kwa sababu mnayo mioyo na mnayo neema, lakini lazima muinoe, lakini lazima pia mkue ndani yake.
for the sake of impartation. Because you have the hearts and you have the grace, but you must sharpen it and you must grow in it. I told you time at Beroea goes very fast.
Nilikwambia jana kwamba muda hapa Beroya unaenda kwa haraka sana.
Willing, we shall finish next year.
Mapenzi ya Mungu tutamaliza mwakani.
The anointing does not fall on an empty head.
Upako hautiririki katika kichwa kitupu.
There are different anointings.
Kuna upako wa aina tofauti tofauti.
Grace determines what anointing you attract.
Neema inavutia upako gani ambao wewe utauvuta.
Grace determines what anointing you attract.
Neema ndio inatambua upako gani unaweza kuuvuta.
I'm just giving you points because I can't finish them.
Nakupa 2 points kwa sababu siwezi kumaliza.
And I can't explain more because of time.
Siwezi kuelezea pia zaidi kwa sababu ya muda.
Grace determines what anointing attracts.
Neema inatambua upako gani unaweza kuuvuta.
Grow in the anointing
Ukue katika upako
as you fan into flame your gifting.
Kama
Grow in the anointing as you fan into flame
ukue katika upako kama unapolipuka kama moto
your gifting.
katika kipawa chako.
2 Timothy. 2 Timothy 1,
Timotheo wa pili 1
verse 6 to 7.
Mstari wa 67.
2 Timothy 1,
Timotheo wa pili 1 Mstari wa 67.
verse 6 to 7. 6, 6.
6 mpaka 7.
2 Timothy 1, verse 6 to 7.
Timotheo wa kwanza 1:6 mpaka 7.
Write this.
Andika hii.
Be conscious of your grace.
Uwe makini na neema yako.
2 Timothy 1:1.
Timotheo wa kwanza 1:1.
Paul says, an apostle.
Paulo anasema Mtume.
Paul an apostle.
Paulo mtume.
Now that's not pride.
Hicho sio kiburi.
He's conscious of who he is, of who he is.
Ni kutambua kwa makini kwamba yeye ni nani.
Write this.
Andika hii.
Declare the anointing
Tangaze upako juu ya neema yako.
upon your grace. Declare it.
Itangaze.
Speak it out.
Useme.
Proclaim it.
Itangaze.
Announce it.
Utangaze kwamba Roho wa Mungu yuko juu yangu, kwa sababu amenipaka mafuta kuihubiri Injili.
The Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed to preach the gospel. You can be conscious, but announce it under the anointing.
Unaweza kuwa unatambua kwa makini kutambua, lakini itangaze pia.
It's very important.
Hiyo ni muhimu sana.
Be conscious of who you are.
Tambua wewe ni nani.
If you are a prophet, be conscious that you are a prophet.
Kama ni nabii, Tambua kabisa kwamba wewe ni nabii.
If you're an apostle, if you are a teacher, if you are a pastor, if you are a miracle worker, it's not pride, but be conscious of who you are.
Kama ni mtume, kama ni mwalimu, kama ni mchungaji, kama ni mtenda miujiza, sio kiburi, lakini utambue kwa umakini kwamba wewe ni nani.
Know who you are.
Ujue wewe ni nani.
Others will try
Wengine watajaribu
to make you like nobody.
kukufanya wewe kama sio mtu yoyote.
That's not the issue.
Hiyo sio swala.
Stand to your feet.
Simama kwa miguu yako.
Tomorrow I'll be here speaking in the morning.
Kesho nitakuwa hapa nikizungumza asubuhi.
The members of this church, don't miss.
Watu wa kanisa hili tafadhali msikose.
But I want to pray now.
Lakini nataka niombe sasa.
Just begin to talk to God.
Anza kuzungumza na Mungu.
Look at yourself.
Jiangalie wewe mwenyewe.
Look at yourself.
Jiangalie wewe mwenyewe.
Why have you limited God
Kwa nini umemwekea Mungu mipaka na kumfungia ndani tu ya kanisa na Jumapili tu?
and locked him only in the church and on Sunday? I have one of my sons in the faith,
Ninaye mmoja mtoto wangu katika imani,
Dr. Msongole.
anaitwa Dr. Msongole.
He's a gynecologist.
Yeye ni gynecologist.
The moment they brought him to the hospital
Walipomfikisha tu hospitali kama mtaalamu, niliambiwa
as a specialist, I was told the mortality rate, the death of mothers dying while giving children or what have you, went down.
kwamba kiwango cha wamama wakuwa wanakufa wakati wanazaa kikashuka chini.
Those major complications.
Vile ule Hatari kabisa kubwa.
The man is anointed.
Yule mtu ana upako,
He's an anointed surgeon
anafanya upasuaji na gynecologist, daktari mtaalamu wa wanawake.
and gynecologist. There's one lady, they told her, we just have to take out everything.
Na dada mmoja walimwambia kwamba inabidi tuondoe kila kitu, kwamba tutoe uterus, tuondoe hichi na kile.
Take out the uterus. Take out what and what. She even signed, the husband signed, because they could show what was happening inside.
Mume wake akasaini kabisa, kwa sababu alikuwa anamuonesha kile ambacho kinaendelea ndani yake.
When he went into the theater, the Holy Spirit spoke to him.
Alipokwenda kule theater, Roho Mtakatifu akazungumza na daktari kwamba hautaondoa hichi kitu,
You will not take this thing out. You are going to mend it
kwamba utaenda kukitengeneza na utaenda kukirekebisha.
and going to work on it. He mended it
Akairekebisha
and even mended the bladder which had completely was torn apart.
na hata akarekebisha hata bladder ambayo ilikuwa haiko vizuri.
And then this woman is just waking up in a ward,
Alafu huyu mwanamke sasa akaanza kuzinduka pale yuko kwa wodini,
knowing that everything has been taken out.
akijua kwamba kila kitu kimeondolewa.
And then the doctor says, I've got some good news for you.
Alafu daktari anamwambia, nina taarifa njema kwako
We managed to fix what is inside.
kwamba tumeweza kurekebisha kile ambacho kiko ndani, kwamba utapata mtoto.
You are going to have a child. Jesus. And when they ask him, other doctors and other nurses, you know what he says?
Na walipomuuliza madaktari wengine na manesi wengine, unajua alichokisema?
It's easy when you work with the Holy Spirit.
Kwamba ni rahisi ukitenda kazi na Roho Mtakatifu.
That's what he says.
Hicho ndicho alichokisema,
Because a word of knowledge comes to you
kwa sababu neno la maarifa linakuja kwako ukiwa pale katika chumba cha upasuaji
when you are in the theater. What is not even in the books of medicine.
ambacho hata katika vitabu vya udaktari.
The Holy Spirit says, shoo,
Roho Mtakatifu anakuja anasema,
and it is done.
na imekuwa.
My son-in-law,
Mtoto mkwe wangu
who is an orthopedician,
ambaye ni orthopedician, anafanya kazi ya mifupa, ni pia anafanya upasuaji wa mifupa, ambaye amemuoa binti yangu watatu, na pia binti yangu ni daktari.
he works on bones. He's a surgeon. The one who has married my third-born daughter. And my daughter also is a doctor. But this man, the cases he has been able to handle, when he tells me somebody ruled out, he will never walk.
Lakini huyu mtu kesi ambazo amezishughulikia, akiniambia kwamba mtu mwingine ambaye alishaambia kwamba hawezi kutembea tena,
The passion and the burden he has,
kwamba ile passion ambayo anayo na upako,
and the anointing. Many people, they don't know how they, now they are sending cases from Lusaka, UTH, like Muhimbili, to Kitwe.
sasa hivi wanamletea kesi kutoka kama hospitali ya Muhimbili hapa kule sasa huko Kitwe, wanampelekea watu wanamtafuta kwamba wafanye kazi nao.
People are after him that he works for them. What is it?
Hiyo ni nini sasa?
The anointing.
Upako.
So why have you removed the anointing from your profession?
Sasa kwa nini umeondoa upako katika taaluma yako?
Let's pray.
Tuombe.
Just begin to pray. Go ahead. I just give you 2 minutes.
Nakupa dakika 2, endelea kuomba. Omba, omba.
Pray for yourself.
Jiombee mwenyewe.
Pray for yourself.
Jiombee mwenyewe.
Let God open your eyes.
Bwana afungue macho yako.
I'm not going to lay hands on you, but I'll pray for you.
Sitakuwekea mikono, lakini nitakuombea.
Just pray, pray, pray.
Wewe omba, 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 omba.
2 minutes.
Dakika 2.
Pray that God opens your eyes.
Omba kwamba Mungu afungue macho yako.
Pray that the Holy Ghost shall fall upon you.
Omba kwamba Roho Mtakatifu awe juu yako,
That people shall be after you.
kwamba watu wakutafute, kwa sababu jina lako litaenda mbele, kwamba shuhuda zako,
Because your name shall go ahead. Or your testimony, your fame
umaarufu wako utaenda mbele.
shall go ahead. The Lord shall make your name into a big name.
Bwana atafanya jina lako jina kubwa.
The Lord shall make your name into a great name because of the anointing, because of the grace.
Bwana atafanya jina lako liwe jina kubwa, kwa sababu ya upako, kwa sababu ya neema.
Marakatoto roshata, parakanda rabasha, baba barasata, rakande meshetebere. Father, we repent.
Baba, tunatubu, tunaomba msamaha kwa sababu tumekuweka katika box.
We ask for forgiveness because we have put you in A box. Father, we repent because we have taken you out.
Baba, tunatubu kwa sababu tumekuondoa, lakini wewe ni Mungu ambao ulikuwa juu ya Danieli katika hekalu, upako juu ya Danieli katika sheria, upako juu ya Yusufu katika utawala.
But you are a God that was on Daniel in the palace. The anointing on Daniel in politics. The anointing over Joseph in governance. Oh, my Father, I pray that the anointing will come upon your people.
Baba yangu, ninaomba kwamba upako uje juu ya watu wako, wainue wanasayansi, inua madaktari, inua mawakili, inua mahakimu, inua wabunge, wainue wanafanya biashara na wanafanya biashara wanawake ambao watatiririka, wainue wakulima, wainue watu katika mambo ya IT.
Raise scientists, raise doctors, raise lawyers, raise judges, raise members of parliament, raise businessmen and businesswomen that shall flow. Raise agriculturists, raise men and women in IT. Oh, my Father, oh, my Father, I pray for the anointing that your people shall be 7 times more, 7 times more, 7 times better.
Baba yangu, Baba yangu, ninaombea upako kwamba watu wako watakuwa mara saba zaidi, watakuwa mara saba bora zaidi, watakuwa mara saba bora zaidi.
Rakandarabosha, Rakanderebesha. I hear the Lord saying to you, I hear the Lord saying to you, you have not asked for it.
Nasikia Bwana anasema kwako, nasikia Bwana anasema kwako kwamba hujauombea, haujaomba, lakini Bwana atafanya.
You have not asked for it. But the Lord will do it. He has opened a major door, a big door.
Anafungua mlango mkubwa, mlango mkubwa.
You shall be invited.
Utaalikwa, utaalikwa kuleta masuluhisho ambayo italeta uponyaji kwenye taifa hili, asema Bwana.
You shall be invited to bring solutions that will bring healing to this nation, says the Lord. Oh, Rakandarama Shatabakande, Rakando Roshataba. Oh, receive the anointing.
Pokea upako, pokea upako, pokea upako, pokea hekima, pokea hekima, pokea uelewa, pokea neema, pokea neema, pokea ujuzi, pokea maakili katika eneo la wito wako, katika eneo la huduma yako, na kuwe kuna uelewa vile ambavyo unaweza kukuza kanisa, unawezaje kulishinda katika jiji, unawezaje kushinda katika kijiji, unawezaje kushinda katika jiji,
Receive the anointing. Receive the anointing. Receive the wisdom. Receive the wisdom. Receive the understanding. Receive the grace. Receive the grace. Receive the skills. Receive the intelligence in the area of your calling, in the area of your ministry. Let there be understanding how you can grow a church, how you can win a city, how you can win a village, how you can win a nation, how you can bring politicians to Jesus.
unawezaje kuleta wanasiasa kwa Yesu.
Receive understanding, wisdom, revelation, understanding in your business.
Pokea uelewa, hekima, ufunuo, uelewa katika biashara yako.
Rakando Roshata.
Pesa.
I declare from today, you shall never be the same.
Natangaza kuanzia leo, hautakuwa kama ulivyokuwa.
Your children shall never be the same.
Watoto wako hawatakuwa kama walivyokuwa, watakuwa wabunifu na watabuni kile ambacho kitasaidia taifa hili.
They shall be inventors, and they will invent what will help this nation. They will be among the great.
Watakuwa mmoja wale wakuu.
Randarabasha, Rakatarababashandaraba.